Kwa majina naitwa Wendo Makau, mimi ni mtendaji mkuu wa klabu ya Fountain Gate Football Club. Kwanza nimshukuru Mungu kwa mechi ambayo imeishia sasa hivi. Tulitegemea kupata matokeo makubwa lakini tumepata sare. Sio mbaya, tunajua tuko kwenye position mbaya lakini tutaendelea kupambana tuhakikishe tunaingia playoff. Lakini la pili ambalo kubwa nimewaitia hapa ni kwamba Fountain Gate FC tumemripoti mwenyekiti wa Kitayose kwa kutaka kuwarubuni wachezaji wetu. Kocha huyu, mwenyekiti huyu amekuwa akiwasumbua wachezaji wetu tangu Jumatatu, amekuwa akiwataka awape hela ili waweze kuachia mechi hii apate ushindi. Kwa hiyo wachezaji wale walikuja wakaripoti kwa uongozi, na ilipofika siku ya Jumatano mwenyekiti yule akawatumia wachezaji wetu pesa kiasi cha shilingi 2,470,000. Wale wachezaji wakaja wakaripoti kwa uongozi na wakatukabidhi ile pesa. Kwa hiyo tulipopata mashtaka hayo, sisi tulichofanya tuliyapeleka mashtaka haya TAKUKURU. Na lengo yetu ni kutaka kupambana na rushwa katika michezo. Tunajua especially ligi daraja la championship ina rushwa ya hali ya juu. Kwa hiyo tumemripoti kwenye vyombo vya TAKUKURU na siku ya Jumatatu tunategemea kufikisha barua yetu ya malalamiko kwenye chama cha mpira, I mean TFF, ili kuweza kupambana na swala hili. Kwa hiyo kubwa ni hilo, nitaka kuwataarifu kwamba tuna ushahidi wa kutosha. Fedha aliyotuma ametumia simu yake na jina lake linaonekana na namba yake. Kwa hiyo na pia kuna clips ambazo alikuwa anaongea na wachezaji. Kwa hiyo tuna ushahidi wa kutosha, tutaupeleka TFF na tumeupeleka TAKUKURU na tunaamini TFF watalifanyia jambo hili kazi. Kwa hiyo kubwa ndio hilo nitaka kulitoa kwenu. Baada tu ya kuanza kuongea na wachezaji, mchezaji mmoja akamshauri. Alikuwa anataja baadhi ya wachezaji, akamwambia nipe line na ni wachezaji wote wanaocheza beki na baadhi ya wachezaji kama saba hivi aliwataka. Kwa hiyo baada ya kutajia wachezaji wale akaahidi kuwapa hiyo pesa. Tukamwambia wenyewe wakamwambia usitupe mmoja mmoja kwa sababu simu zetu zinashikiliwa na uongozi. Wakamwambia aweke sehemu moja. Lengo lao lilikuwa kupata ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo wakamwambia weka sehemu moja ili tutatoa wote kwa pamoja tutagawana. Kwa hiyo naye akawasikiliza, akaweka ile pesa sehemu moja, wakaja wachezaji tukaitoa, tukaihifadhi, tukaenda kuripoti TAKUKURU.
Pengine vitendo hivi vya rushwa vinawaathiri vipi katika ligi za huku chini?
Niseme katika upande wa championship ili haya mambo yako kwa hali ya juu sana. Na vimekuwa vikituathiri sana. Fountain Gate tunaamini sana katika mchezo wa haki. Lakini mara nyingi kumekuwa na unfairness ya hali ya juu sana. Wachezaji wakati mwingine anaweza kaa hana nia ya kuchukua pesa, lakini akirubunia inamuaffect kisaikolojia. Kwa hiyo kuna rushwa ya hali ya juu sana. Mimi nasisitiza TFF, tumekuwa tukisisitiza waingie sana huku chini, waangalie kuanzia kwa marefa mpaka kwa timu zenyewe, mpaka kwa viongozi wa timu wenyewe. Kuna rushwa ya hali ya juu sana kwenye championship.